Kitabu cha Injili ya Marko ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa namna fulani hivi, kitabu ambacho utaona kina visa, ni stori nyingi. Marko anaandika kwa style hiyo, wasomi wanamuita ni storyteller. Ndio maana utaona uandishi wake umekaa kistory story, story fupi ambayo ina vionjo fulani hivi ambavyo Yesu alikuwa akifanya. Na katika sura hii ya 10 kuanzia aya ile ya 17, Marko anaandika ya kwamba hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Biblia inatuambia habari ya huyu mtu mmoja aliyekuwa tajiri, kijana mmoja aliyekuwa tajiri. Alimwona Yesu akiwa amemaliza huduma yake ya kubariki watoto, akamwendea kwa kukimbia. Anapomwendea kwa kukimbia, anamwambia, alikuwa anamtambua huyu ni Yesu, anamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Kilichompeleka kwa Yesu ilikuwa ni habari ya uzima wa milele, maana alikuwa amezishika amri vizuri kabisa. Ingelikuwa leo tungesema alikuwa amezishika amri tangu akiwa adventure, akiwa katika chama cha watafuta njia, akiwa katika chama cha wavumbuzi. Amezishika amri, amezishika tangu utoto wake, anazijua kabisa. Usiwe na miungu mingine, anajua kabisa wa kuabudiwa ni Mungu. Yes, full stop, hakuna mwingine. Anasema ya kwamba usiwe na sanamu, hiyo nimeijua, hiyo Yesu nimeishika kabisa. Anasema si hivyo tu, waheshimu baba yako na mama, ile nalo nimelishika, usilitaje bure jina hilo nimeshika. Akamwambia hata sabato ninaitunza vizuri kabisa. Si hivyo tu, simuibii mtu mimi, sitembei na mke wa mtu mimi. Yesu akampenda kwa kuwa anazishika amri zake, na ndio maana nasema ya kwamba huwezi kumtenganisha Yesu na amri 10. Yesu huwezi kumtenganisha. Kwa nini? Amri 10 zinaieleza tabia ya Yesu ilivyo, tabia ya Mungu ilivyo. Ndicho ambacho amri 10 inachokieleza. Utaona ya kwamba hajawahi kumwabudu Mungu mwingine na haitatokea wakati akiwa duniani, hakuwahi kusujudia Mungu mwingine. Shetani alijaribu, hebu nisujudie kidogo nikupe milki yote ya ulimwengu huu. Yesu akamwambia usimjaribu. Anayestahili kusujudiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake. Yesu akiwa hapa duniani hatukuwahi kusikia wala hakuna mahali ilikoandikwa Yesu aliwahi kutenda dhambi, alisema uongo, hakuna. Kwa hiyo huwezi ukamtenganisha yeye na amri 10. Nenda ukasome vizuri Biblia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 14. Yesu anajibainisha ya kwamba kumpenda yeye ni kuzishika amri zake. Katika mstari wa 14 anaeleza, anasema ya kwamba ninyi mmekuwa marafiki zangu mkizishika amri zangu. Nenda katika sura ile ya 5 na mstari ule wa 17, yeye anasema ya kwamba sikuja kuitangua torati au manabii, la hasha, nilikuja kutimiliza. Wakati katika kipindi cha Musa aliyezini alipigwa mawe akauawa, tena wanawake ndio walipigwa mawe. Yesu akaja akamaliza utata huu, akasema ya kwamba Yesu anasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni. Kwa hiyo kama ni wa kupigwa mawe, hata hawa ambao wanatamani wanastahili kupigwa mawe. Yesu akaweka vizuri. Kwa hiyo huwezi ukamtenganisha yeye na amri 10, maana ndizo zinazoeleza tabia yake namna ilivyo. Kwa hiyo kijana tajiri anapomwendea anauliza habari ya uzima wa milele. Yesu anamwambia, unazijua? Anamwambia nimezishika tangu utoto wangu. Sasa Yesu anamwambia kuna jambo lililosalia, nalo ni hili: nenda ukauze ulivyo navyo, wagawie maskini, kisha unifuate. Huyu mtu alikwenda kwa Yesu akitaka habari ya uzima wa milele, akiuliza habari ya uzima wa milele. Yaani alikuwa amefika, anauliza swali la uzima wa milele kwa uzima wa milele mwenyewe. Yaani alikuwa yuko mahali sahihi. Sasa anaambiwa jambo moja, nenda uuze ulivyo navyo unifuate. Rafiki yangu, ilipoguswa hazina yake, kile anachokimiliki, Biblia inasema ya kwamba alikwenda akapiga magoti, anauliza habari ya uzima wa milele. Ulipoguswa utajiri wake, akainuka akaondoka tena kwa huzuni. Hili ndilo limekuwa kwazo kwa watu wengi. Mungu ametubariki katika maisha yetu, ameweka kwetu mali, ameweka kwetu elimu, ameweka kwetu ujuzi. Lakini ujuzi huo Mungu kuweka kwetu si kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Anataka na sisi kupitia hicho ambacho ametupatia kiwe mbaraka kwa watu wengine. Wengi leo Mungu wao amegeuka kuwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Huyu mwanaume utajiri wake ulipoguswa kwamba nenda kafanye wema ambao ninaufanya kwa watu. Yesu anamwambia mimi ni mwema, ninafanya wema huu, baba yangu anafanya wema huu, na wewe nenda kafanye. Kuzishika amri tu hakutoshi, ni mpaka ufanye na mambo mengine. Ndio maana kumwamini Yesu tu haitoshi, ni mpaka uiishi tabia yake, ndipo tunapopata huo wokovu. Yesu anasema ndiyo, yeyote aniaminie mimi anao huo uzima wa milele. Na ukimwamini Yesu huwezi kupotea, lakini katika kumwamini huko unaiishi tabia yake. Unaiishi tabia yake. Sasa huyu rafiki anasema ya kwamba mimi siwezi kutoa mali yangu na kuwapatia watu wengine. Ikiwa huwezi ukatoa mali yako kuwabariki watu wengine, bado hujamuelewa Yesu ni nani, bado hujui nani aliyekupa. Maana yake unasema wewe ndiye uliyetengeneza utajiri huo ulio nao. Na mimi nakuuliza, nani anayekupatia akili na maarifa ya kutafuta hicho ulicho nacho? Nani anayekupatia pumzi hiyo ya kuweza kwenda huku na kule kutafuta hicho ambacho unakitafuta? Laiti tungelijua ya kwamba tunawezeshwa na Mungu, kile tunachokimiliki tusingelitumia peke yetu, tungeliwabariki na watu wengine, tungelitumia na watu wengine, tungeliwapatia wahitaji. Unaweza ukapishana na wahitaji wengi, lakini huwezi kuwasaidia kwa sababu bado hujatambua nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ile ambayo imekuwa ikikubariki wewe. Biblia inamaliza vibaya historia ya huyu mtu. Anasema ya kwamba aliondoka kwa huzuni, aliondoka kwa huzuni. Na ukisoma kile kitabu cha Ezekieli, kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 7, Ezekieli sura ile ya 7, katika sura ile ya 7 Ezekieli anaeleza kitu fulani katika mstari ule wa 19. Inasema ya kwamba katika aya 19, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao haitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatashibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao.
Mungu amesema tufanye kazi kwa siku 6. Yeye anatubariki kwa kadri tufanyavyo kazi, na kila ambacho tunakipata Mungu anataka kisaidie, kifanye kazi ya utume, kufanya wengine wasikie habari njema, kuwasaidia wale ambao wana uhitaji. Biblia inasema ya kwamba kuna watu ambao wamejilimbikizia fedha, wanatafuta fedha kwa ajili ya kujishibisha wao peke yao. Anasema ya kwamba kuna siku inayokuja, siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inapokuja, fedha hiyo haitakusaidia, fedha hiyo haitakuokoa. Anayeweza kukuokoa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa yeye ametubariki kuwa na fedha, ametubariki kuwa na mali, anataka mali hizo ziwe mbaraka kwa watu wengine. Ikiwa fedha ulio nayo, mali unayoimiliki haiwasaidii wengine, haiwafanyi wengine wamuone Mungu, haiwafanyi wengine wajisikie kuwepo katika ulimwengu huu, rafiki yangu, bado hujafanya kila ambacho Mungu amekupatia ili iwe mbaraka kwa watu wengine. Unaweza ukashangaa wakati mwingine mtu amefanikiwa kuwa na fedha na mali nyingi, baadaye mali zinapukutika, unasema nini kimetokea? Nimelogwa? Nani? Imekuwaje tena? Kumbe hatukujua ya kwamba yeye aliyetupatia anataka na wengine wanufaike kupitia hicho ulicho nacho. Karama ambayo Mungu amekupatia, Mungu anataka akuone wewe ukiwasaidia wengine. Wewe ni hakimu, uko mahakamani, anataka wewe wakili usimame kwa haki kuwatetea walio wanyonge. Ajabu ni kwamba hakimu ama wakili anapotosha hukumu, haki ya mtu ambayo alistahili kabisa kwa sababu ya fedha na kile ambacho Mungu aliweka ndani yake. Badala ya kusimama katika haki, wewe unakitumia kuwaumiza watu wengine. Bado hujafanya ulio mpango wa Mungu, na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaita Yesu kwa ajili ya kuupata uzima wa milele, lakini utaukosa uzima wa milele kwa sababu hukufanya iliyo haki, hukufanya iliyo haki. Uzima wa milele kuupata ni rahisi kumwamini Yesu Kristo, lakini kuishi kulingana na maelekezo yake. Yeye ukisoma vizuri Biblia utagundua ya kwamba ni mwema, anatuneemesha, anatutendea wema kila siku, kila wakati. Kwa hiyo anatutaka na sisi tuwe mbaraka kwa watu wengine. Yeye anaporuhusu mali zije kwetu, anataka wengine nao wapokee mali hizo kutoka katika mikono yetu. Tusiwe kama huyu kijana tajiri ambaye yeye badala ya kwenda kuuza na kuja kuwabariki watu wengine, kuwagawia wenye uhitaji, kuwapatia wagonjwa, yeye akaamua kuondoka. Hilo ni funzo kwetu ya kwamba kila ambacho Bwana amekupatia kinapaswa kuwa baraka kwa watu wengine. Wewe Bwana amekuita kuwa daktari mahali fulani, anataka uwe baraka kwa watu wengine. Watu wanapokuja kwako, wakili na kutoka na kusema ya kwamba kwa kweli nimekutana na mtu wa Mungu aliyenihudumia na nikahisi uponyaji. Yaani kuna mtu akikuhudumia tu hujapona, lakini unahisi kupona, kwa kuwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako unakifanyia vile inavyopaswa kuwa. Hilo ndilo ambalo Mungu analitaka kwako. Hazungumzii fedha tu, anazungumzia maarifa aliyoyaweka ndani yako. Ni lazima yawe ni baraka kwa watu wengine. Tunapokwenda kwa Yesu tukiwa tunahitaji, tunakwenda mikono iko nyuma, tumeshika mikono iko nyuma, wapole, wanyenyekevu. Lakini mara tu anapotupatia tunabadilika, tunakuwa wengine kabisa, viumbe ambavyo havijawahi kuwepo, viumbe ambavyo havikuumbwa na Mungu. Tabia yetu inabadilika. Kumbe haipaswi kuwa hivyo. Tumekengeuka, ni lazima turudi kwa Yesu tukajifunze kwake. Yeye anatuelekeza ilivyo vyema kutenda, maana hata yeye anatoa.
Na si hivyo tu, alitoa tangu mwanzo. Yeye aliutoa uhai wake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yeye bado akatoa maisha yake kuwa udhihirisho, kuwa kafara, kuwa fidia ya dhambi yako. Na ndivyo anavyonitaka mimi na wewe. Kila ambacho Bwana amewekeza kwangu kifanyike mbaraka kwa watu wengine. Kwa hiyo kwenda kanisani tu hakutoshi kukufanya wewe upate uzima wa milele. Kulijua neno na kutokuliishi huko hakukufanyi wewe upate uzima wa milele. Kumbe napaswa kulijua neno na kuliishi neno. Ndicho ambacho Yesu anatuambia, anatukumbusha ya kwamba wakati unakuja, saa inakuja, utabaki kulia, laiti mabilioni yangu haya, laiti mamilioni yangu haya ningeliyatoa kujenga ufalme wa Mungu, maana hayakuweza kukuokoa, hayakuweza kukusaidia. Wengi wanamiliki fedha ambazo anakufa anaziacha kwenye akaunti, watu wanagawana, watu wanatapanya mali, badala angelizitoa kuwafanya wengine waje kwa Yesu Kristo. Kijana tajiri anauliza swali zuri kabisa, nifanyeje niupate uzima wa milele? Yesu anamwambia, nenda uuze ulivyo navyo, kisha wagawie maskini, wapatie wahitaji, njoo tena kwangu. Yesu anatutaka tutumie tulicho nacho kuwafanya wengine wamuone yeye, kuwafanya wengine waokolewe, kuwafanya wengine wahisi uwepo wa Mungu katika maisha yao. Ila sisi tumejawa na ubinafsi. Kitu ambacho Yesu anajaribu kutufundisha hapa ni kuiacha roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi ikifa katika maisha yetu, tutamwona Mungu akitenda mambo makubwa zaidi katika maisha yetu. Wengi wameishiwa hata vile walivyokuwa navyo kwa sababu maisha yao ama roho zao zimegubikwa na ubinafsi. Mimi tu, anataka yeye apate. Hata akiwa na chaneli ya kuwabariki wengine, kuwasaidia waone nuru, kuwasaidia na wao wafanikiwe, anaamua kuwawekea uzibe ili aendelee kupata yeye tu. Bado nataka nikuambie wasaa huu, rafiki yangu naye nitazama, ikiwa ndiyo maisha yako, saa inakuja, hayo yatakuwa kizuizi cha uzima wa milele katika masaa ambayo Yesu atakuwa akirudi. Mali za kijana tajiri huyu kilikuwa ni kizuizi kuona ama kuipata hii fursa ya uzima wa milele. Alikuwa mahali sahihi, lakini akashindwa kukutana na huyu mtu sahihi aweze kuupata uzima wa milele. Maana anamuuliza nifanye nini? Yeye anamwambia nenda uuze ulivyo navyo. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo unapaswa kulifanya. Alikwenda kwa kukimbia. Alipouliza swali, alikuwa magotini ametulia. Yesu akaanza kutoa maelekezo. Kabla Yesu hajamaliza, mwanaume akainuka na kuondoka. Rafiki yangu, tunapokwenda kwa Yesu na kuuliza nini tunachopaswa kufanya, hebu tukae tutulie mpaka Yesu atoe jibu lake la mwisho. Usiondoke magotini kabla Yesu hajatoa jawabu la mwisho. Ninachojaribu kukwambia ni nini? Tufuate kila ambacho Yesu anatuelekeza. Yesu amewekeza kwetu karama. Karama ambazo ametupatia hazipaswi kuwa silaha ya kuwaumiza, silaha ya kuwaumiza watu wengine, bali ikiwe ni kitu cha kuwafanya wengine wajihisi kufarijika, wajihisi kupendwa, wauone upendo wa Mungu katika maisha yao. Yesu amewekeza kwako, na wewe fanya wengine wahisi upendo wa Yesu katika maisha yao. Kijana tajiri anaondoka kwa huzuni. Historia yake inakuwa mbaya. Ndicho kitakachokuwa kwa watu wengi. Wanasema ya kwamba ngoja niponde raha. Tena wanakamsemo, nasikia ponda raha kufa kwaja, na raha na ponda peke yake, na kufa kwaja. Na maana yake mtu anayesema ponda raha kufa kwaja hana tumaini lolote lile. Ikiwa utakuwa na mali nyingi, utakuwa na elimu kubwa katika ulimwengu huu, ukaitwa profesa, ukaitwa dokta, lakini hauna tumaini la uzima wa Milele. Elimu yako haikuwa chochote katika maisha yako. Mali zako, utajiri wako si chochote kabisa. Ni bora maskini yule ambaye yeye na Mungu, na hakuwa na chochote katika ulimwengu huu, maana ana uhakika wa uzima wa milele. Mali yako haiwezi kukuokoa, elimu yako haiwezi kukuokoa. Wa kukuokoa ni Yesu Kristo peke yake. Hivyo rafiki yangu, unapokuwa katika ulimwengu huu, kile ambacho Bwana amewekeza kwako, ikiwa hakitakuwa na manufaa kwa watu wengine, ni bure kabisa. Wito wangu ni huu, wito wangu ni huu kwako. Salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Kila anachokuelekeza kifanye, lakini kile alichokiwekeza kwako kiwe mbaraka kwa watu wengine. Ikiwa sio mbaraka kwa watu wengine, hakina maana. Wewe huna maana kabisa, ni useless, huna lolote ikiwa kile ambacho amekupatia hakiwabariki watu wengine. Kuna wahitaji wengi, kuna wagonjwa wengi. Ukienda kwenye mahospitali wamejaa, ukipita barabarani wapo, majirani wapo ambao ni wahitaji, lakini wewe umeamua kukumbatia peke yako kile ulicho nacho. Ajabu ni kwamba hata ndugu zako ni wahanga wahitaji, ili hali wewe umekumbatia ukwasi wa kutosha katika maisha yako, bado huna maana. Biblia inasema ya kwamba mtu asiyewapenda wa kwao, yeye ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ikiwa wewe unamiliki mali nyingi, na si nyingi tu, unamiliki mali kiasi fulani, bado ndugu zako hawanufaiki, wazazi wako hawashangilii, hawasemi lolote juu ya kile unachokimiliki, hauna maana katika ulimwengu huu. Na maana yake ni nini? Hata katika uzima wa milele huna fursa. Ni labda ujisalimishe kwa Yesu Kristo. Bwana akusaidie unapoamua kutumia ulicho nacho na watu wengine. Wabariki wengine, ibariki kazi ya Mungu ili wengi wapate kuokolewa. Kumwamini Yesu tu hakutoshi ikiwa imani yako haina matendo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Bwana akubariki unapodhamiria kutembea na Bwana huku ukiwa unaisukuma injili kwenda mbele, ukiwabariki wengine na wao waweze kufurahia na kupata amani katika ulimwengu ambao tunauishi. Mungu na akubariki. Baba na Mungu wetu, wengi tu kama kijana tajiri, ambapo tunapofanikiwa hatukumbuki kuwabariki watu wengine. Yesu, mguse mtazamaji, kile ulichompatia haijalishi ni kikubwa kiasi gani, wala haidhuru ni kidogo kiasi gani, basi ambariki na mtu mwingine, aweke faraja kwa mtu mwingine, aguse maisha ya mtoto fulani, aguse maisha ya yatima fulani, aguse maisha ya mjane fulani, na mwisho wa yote Bwana tujalie uzima wa milele. Asante Kristo kwa sababu umesikia kuomba kwetu, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana na akutendee wema wake.